Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la maarifa ya jamii na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu mfumo wa jua. Tulivyokuwa darasa la tatu, darasa la nne pamoja na darasa la tano, tuliweza kujifunza mfumo wa jua kwa kuangalia sayari ambazo zinapatikana katika mfumo wa jua. Tuliweza kujua dhana ama maana halisi ya jua pamoja na faida mbalimbali za jua. Vile vile leo tutajifunza kuhusu mfumo wa jua, ama katika kipindi chetu cha leo tutajifunza kuhusu mfumo wa jua. Tunapozungumzia kuhusu mfumo wa jua, ni mpangilio wa sayari nane na magimba mengine yaliyoko angani yanayozunguka jua. Kumbe dhana ama maana halisi ya mfumo wa jua ni mpangilio wa sayari nane na magimba mengine yaliyoko angani yanayozunguka jua. Mwanzoni tuliweza kujifunza kwamba kumbe kuna sayari kuu nane pekee ambazo huzunguka ama sayari ambazo zinapatikana katika mfumo wa jua. Vile vile kuna magimba mengine yanayopatikana na ambayo huweza kulizunguka jua. Ni nini dhana ama nini maana ya gimba? Tunapozungumzia kuhusu gimba, ni kitu kinachoelea angani kilichozunguka ama kikilizunguka jua kupitia njia yake maalum. Kumbe gimba ni kitu kinachoelea angani, kwamba ni kitu kinachoelea angani kikilizunguka jua kupitia njia yake maalum. Mfano wanatuambia kwamba mfano wa jua ama mfumo wa jua umeundwa na vitu vikuu vinne. Achana na sayari ambazo zinapatikana katika mpangilio wa mfumo wa jua, vile vile mfumo wa jua umeweza kuundwa na vitu vinne. Kitu cha kwanza ni jua, kitu cha pili ni sayari, kitu cha tatu ni vimondo au nyota, na kitu cha nne ni meteoroi au meteori. Hivi ni baadhi ya vitu ama vitu baadhi ambavyo vimeunda mfumo wa jua. Tukianza na jua, kama tunavyojua jua ni dhana ama ndio kitu kikuu ambazo kinakamilisha mzunguko wa jua, kwani sayari huweza kulizunguka jua na kuweza kupata matokeo mbalimbali. Vile vile kitu kingine ambacho kimekamilisha ama kimeunda mfumo wa jua ni pamoja na sayari. Kama tulivyoweza kueleza mwanzo kwamba kuna sayari nane zikiwa zimepangwa kwa mpangilio maalum, kwa kianza na sayari ya kwanza na kumalizia na sayari ya mwisho. Vile vile ni vimondo pamoja na meteoroi. Vile vile kuna kitu kingine kinachojulikana kama comet. Comet ikijulikana kama kitu kingine ambacho kinaweza kuunda mfumo wa jua. Kitu kingine ni pamoja na asteroid pamoja na satellite. Hivi ni vitu baadhi ambavyo vimeweza kuunda mfumo wa jua. Tulivyokuwa madarasa ya nyuma tuliweza kujifunza vitu vitatu ambavyo vimeunda mfumo wa jua ambavyo ni comet, meteoroid pamoja na asteroid. Na leo tumeweza kuongezewa vitu vingine ambavyo vinaweza kuunda mfumo wa jua kama vile sayari, satellite, comet pamoja na vumbivumbi la angani. Vile vile tutaangalia dhana ama maana ya jua. Nasema kwamba jua ni jimba kubwa lenye nuru kali lililopo angani ambalo hutoa mwanga wa joto na lipo katikati ya sayari zote katika mfumo wake. Kumbe jua lipo katikati ya sayari zote katika mfumo wake. Na vile vile sayari huweza kulizunguka jua kwa kutumia njia zake ama kwa kutumia njia yake maalum inayojulikana kama orbit. Kumbe orbit ni njia ambayo hutumiwa na sayari katika kulizunguka jua. Tumeweza kujifunza kwamba kuna sayari kuu nane na sayari hizo ni kama vile sayari ya kwanza ni sayari ya Zebaki, sayari ya Zuhura, sayari ya Dunia, Mirihi, Sumbla, Thalatheni, Zohali pamoja na sayari ya mwisho ambayo ipo kabisa mbali na jua inayojulikana kwa jina la Kausi. Wanaendelea kutuambia kwamba mzunguko wa sayari kulizunguka jua. Je, mzunguko wa sayari kuzunguka jua unakuwaje?
Tumeweza kuangalia namna ambavyo zinaweza kuzunguka sayari, kulizunguka jua kwa kujifuata ama kwa kupanga katika mstari wake kwa kuzingatia nafasi ya sayari, ikianza na sayari ya kwanza Zebaki, ikafuatiwa na Zuhura, baadaye dunia kwa kupitia njia yake maalum inayojulikana kama orbit. Baada ya kuangalia jinsi ambavyo sayari zinaweza kuzunguka, tuangalie matokeo ambayo tunayapata kutokana na dunia kuzunguka. Wanasema kwamba sayari hutofautiana na nyota. Nyota wakati wa usiku zinaweka mwanga wa nuru, haituli. Sayari wakati wa usiku nuru yake imetulia na haimweki. Kumbe nuru ya sayari haimweki wala haionekani. Vile vile wanaendelea kutuambia kwamba orbit au njia ya mzingo za sayari kulizunguka jua hutofautiana kwa ukubwa na kipenyo kutokana na umbali wa kila sayari kutoka katika jua. Kumbe orbit hutofautiana kutokana na umbali ama hutofautiana ukubwa wake kutokana na umbali wa sayari yenyewe ilipo. Mfano, umbali kutoka sayari ya Zebaki pamoja na umbali kutoka sayari ya Kausi, orbiti zile huweza kutofautiana katika ukubwa wake. Vile vile anazungumzia kuhusu asteroid, comets pamoja na vimondo. Tukianza na asteroid, wanasema ni vitufe vidogo kuliko sayari vinavyoundwa kwa miamba migumu ambayo hulizunguka jua. Pia asteroid hupatikana kwenye ukanda ujulikanao kama asteroid, na eneo hili lipo katikati ya orbit ya sayari ya Mirihi na orbit ya sayari ya Sumbla. Kumbe eneo la sayari ama eneo ambapo inapatikana kitu kinachounda mfumo wa jua ambayo ni asteroid kipo katikati ya sayari ya Mirihi pamoja na njia ya sayari ya Sumbla. Kitu kile huweza kupatikana katikati ya njia hizo mbili. Vile vile wanatuambia vitufe vya asteroid viko vingi sana na usafiri kwa kasi kubwa angani. Vile vile kitu kingine cha pili ni pamoja na comet. Wanasema ni aina nyingine ya vitufe vidogo kuliko sayari ambavyo hulizunguka jua. Kumbe comet na vyenyewe huwa na kazi ya kuzunguka jua. Wanasema vitufe hivi viko vingi sana angani na usafiri kwa mwendo wa kasi. Tanzania, wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, na kingine katika eneo la Lampaka ama eneo la Malampaka wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Vitufe hivi huweza kuonekana. Tuangalie dunia ama sayari nyingine ambavyo inaweza kulizunguka jua na matokeo ambayo tunayapata endapo dunia ikiwa imejizungusha katika muhimili yake pamoja na dunia inapokuwa inazunguka jua. Wanatuambia kwamba dunia huweza kuzunguka jua kwa siku 365 sawa na siku 366, ni sawa na kipindi cha mwaka mmoja. Kwamba dunia inapokuwa inajizungusha ama dunia huzunguka jua kwa siku 365 au siku 366 sawa na muda wa mwaka mmoja. Tuangalie kipengele kingine ama matokeo ambayo tunayapata baada ya dunia kulizunguka jua. Cha kwanza, kupatwa kwa mwezi na jua. Kupatwa kwa mwezi na jua huzuiliwa na nuru ya jua kuzifikia sayari au mwezi ama sayari nyingine zisiweze kufika. Vile vile wanasema kwamba kupatwa kwa mwezi huzuia nuru zifikie sayari au mwezi. Sayari au mwezi huweza kuzuiliwa zisipate mwanga wa jua kabisa. Mfano kama tunavyoona katika mchoro wetu hapa kwamba kupatwa kwa mwezi tunaona kabisa kwamba mwezi unakuwa huku mwishoni, katikati kunakuwa na dunia na hili ndiyo jua. Hivyo basi dunia husimama kuzuia mwezi usiweze kutoa mwanga kabisa. Vile vile anatuambia kwamba umbra ama sehemu yenye giza iliyotiwa kivuli kamili katika mwezi huonyesha mwezi unavyoweza kupatwa. Vile vile penumbra, eneo la uso wa dunia lililofunikwa kwa kivuli cha mwezi kisicho kamili, kwamba kile kivuli ambacho kiko nusu katika mchoro wetu wa kupatwa kwa mwezi, inasema kwamba ni kivuli, ni eneo hilo hujulikana kama penumbra. Vile vile wanasema kitu kingine tunapata majira ya mwaka ni vipindi au misimu maalum ya hali ya hewa katika mwaka. Misimu hiyo ni kama vile kiangazi, vuli, masika pamoja na kipupwe. Kama tunavyojua kwamba kiangazi ni kipindi cha mwaka kinachotawaliwa na jua kali na ukosefu wa jua. Mfano katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na pamoja na visiwa vya Pemba na Unguja. Vile vile kiangazi huanzia mwezi wa 6 hadi mwezi Septemba mara baada ya masika. Vile vile masika ni kipindi maalum cha mwaka kinachotawaliwa na mvua na mara nyingi huanza mwezi Machi pamoja hadi mwezi Mei. Mvua za masika ni nzuri kwa kilimo, pia nchi inapambwa kwa uoto wa rangi ya kijani. Vile vile majira mengine ni kipupwe. Ni majira ya mwaka yenye baridi kali yanayoambatana ama yanayoweza kukausha mimea kama vile mahindi pamoja na maharage. Vile vile huambatana na mvua zinazoonyesha kidogo sana. Hali hii ikizidi huweza kusababisha kudondoka kwa barafu, theluji na ukungu kwa wingi. Vile vile kipupwe hutangulizana ama hutangulia kipindi cha kiangazi. Pia majira mengine wanasema ni vuli, ni kipindi cha mvua kiasi na jua kiasi. Na mvua ndogo ndogo ambazo zinaweza kunyesha katika kipindi hiki hujulikana kama mvua za vuli na huanza katika mwezi Oktoba ama mwezi wa 10 hadi mwezi Disemba, mwezi wa 12. Mvua hizi ni muhimu kwa kilimo cha mazao ya muda mfupi kama vile maharage na kadhalika. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi. Wanasema swali la kwanza, eleza maana ya maneno yafuatayo. Tumeweza kusoma dhana mbalimbali za maneno tofauti tofauti. Hivyo katika swali hili utakiwa kueleza dhana ya maneno yafuatayo. Neno la kwanza ni mizani. Ni nini dhana ama nini maana ya mizani? Na neno la pili ni orbit. Unatakiwa kutaja ama kueleza dhana ya orbit. Swali la pili anasema mfumo wa jua umejumuisha sayari 8. Taja sayari hizo kwa mpangilio wake. Kwamba katika swali hilo utatakiwa kutaja sayari zote ambazo zipo katika mfumo wa jua. Vile vile unatakiwa kuzitaja kwa kuzipanga katika mpangilio mzuri. Swali lingine wanasema ni vipindi gani vya majira ya mwaka huathiri zaidi nchini Tanzania? Katika swali hilo unatakiwa kuandika vipindi ambavyo huathiri zaidi katika nchi ya Tanzania. Ni vipindi vya majira ya mwaka ambavyo huweza kuathiri zaidi katika nchi za Afrika. Swali nyingine wanasema toa tofauti kati ya kupatwa kwa jua pamoja na kupatwa kwa mwezi. Tumeweza kuelezea jinsi ambavyo inatokea kuhusu kupatwa kwa mwezi pamoja na kupatwa kwa jua. Hivyo katika swali hili tunatakiwa kueleza ama kutoa tofauti iliyopo kati ya kupatwa kwa jua pamoja na kupatwa kwa mwezi. Vile vile swali lingine wanasema eleza sifa za kipupwe na vuli, kwamba taja sifa za kipupwe na vuli. Katika swali hili unatakiwa kutaja ama kuelezea sifa za majira haya ya mwaka ambayo ni kipupwe pamoja na vuli. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.